Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena.
Usiogope, Abraham. Mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Abraham akasema.
Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Abraham akasema.
Tazama, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena.
Huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Akamleta nje akasema.
Tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota. Kama ukiweza kuzihesabu, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Akamwambia Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia.
Mimi ni Bwana, niliyekuleta kutoka Uru na Wakalidayo nikupe nchi hii ili uirithi.
Akasema.
Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Akamwambia,
Unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham,
Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia, nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani. Utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Amori bado.
Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abraham akasema,
Uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni, na Mhiti, na Mperizi na Mrefai, na Mwamori na Mkanaani na Mgirigashi na Myebusi.
Basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana. Naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai.
Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaan miaka 10. Akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abraham akamwambia Sarai,
Tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako.
Sarai akamtesa naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa. Chemchemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri, akamwambia,
Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi?
Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia,
Rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Hakika nitauzidisha uzao wako wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael. Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wako utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote.
Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beri Lahairoi. Tazama kiko kati ya Kadesh na Beredi. Hajiri akamzalia Abraham mwana wa kiume. Abraham akamwita jina lake Ishmael, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abraham Ishmael.